Rafiki wa kweli yukoje? Mkimya wanayechonga, yule aliyekupa jina au pengine anayekuponda, anayezuia usidondoke, au anayesubiri kukokota, au ni yule ambaye ukimuuza na kutusi kabla hajaondoka? Haya yalikuwa ni maswali ambayo yalikosa majibu na kumfanya Fid Q aseme sihitaji marafiki. Leo ngoja nikwambie rafiki wa kweli ni yupi. Oh, lakini kabla kutaka kujua rafiki wa kweli yukoje, kwanza jiulize, je, wewe ni rafiki wa kweli kwa hao unaowaita marafiki zako? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kama una mtu unamwita rafiki yako na huyo mtu anafanya kitu fulani au ana mafanikio fulani au amefika hatua fulani katika vitu anavyovifanya, na ukijiangalia wewe hauna mchango wowote katika mafanikio yake, yani hakuna kitu chochote mwahi kufanya mpaka yeye kufika hapa alipofika leo, basi hupaswi kusimama mbele za watu na kusema kuwa eti yule ni rafiki yangu. Kwani rafiki wa kweli ni yupi? Ni yule anayekufanya ujisikie wewe pindi unapokuwa na yeye. Rafiki wa kweli ni nani? Ni zaidi ya yule unaweza kumwita rafiki, ambaye chake chako au chako chake, ambaye yule ukilia hawezi kukufuta chozi pekee, bali kufanya usilie tena, ambaye ukiwa na njaa hawezi kukupa chakula, bali kukuonyesha ni njia gani ufanye ili uweze kupata chakula. Mtu anayekujali kama anavyojijali yeye, ambaye ukiugua ni kama ameugua yeye, ambaye furaha yake ni yako, huzuni yako ni yake. Lakini kama wewe hauko hivyo au haufanyi hivyo kwa mwenzako, basi wewe ni mnafiki. Oh my God, inawezekana uelewi unafiki ni nini. Unafiki ni kitendo kinachotendwa na mnafiki, na mnafiki ni yule ambaye ulimsaidia wakati wa shida na amekuwa akikukumbuka muda wa shida pekee. Huyo yupo kwako kwa ajili ya maslahi na si kitu kingine, ambaye akiwa na wewe anaongelea habari za watu wengine na haziongelei vizuri, anaziongelea kwa ubaya. Basi ujue hata akiwa na hao watu wengine ataongelea habari zako na hataziongelea kwa mazuri, ataziongelea kwa mabaya. Ambaye yupo radhi kutoa msaada kwa watu wengine wasiomsaidia chochote, lakini ashindwe kutoa msaada kwako wewe ambaye unamsaidia karibia vyote, ambaye unakosea anaacha kukosoa, anashindwa kupigia simu au kukutana na wewe ili akushauri, lakini baadaye utakuta ameposti ushauri wake kwenye mitandao ya kijamii. Anatumia udhaifu wako ili yeye aweze kuwa maarufu. Huyo sio rafiki mwema, unapaswa umkimbie. Au yule ambaye hatoi support na anajua unafanya kitu ambacho kinahitaji kifike kwa watu wengi, lakini dira anashinda na posti wasanii au watu maarufu ambao wamefanikiwa ili naye aonekane ni mtu wa hadhi fulani. Anasubiri na wewe siku ukifanikiwa eti ndio akuposti kwenye mitandao ya kijamii kisha sema na kujua sana. Wengine ni wale ambao hawako na wewe wakati wa shida, wakati unaugua upo hoi kitandani, hautaona akija kukupa pole au kuchanga pesa za matibabu, lakini usishangae akikwambia piga selfie tutumie ili tuposti kwenye mitandao ya kijamii na kisha tuandike get well soon. Na ndio wale ambao siku ukifariki watadownload picha zako wa kuposti na kukuweka DP na kwenye status waandike rest in peace. Ina maana gani? Hao sio marafiki, ni wanafiki wazandiki. Haupaswi hata kuachia kiti, unapaswa kuambia leave me in peace au rest in peace. Rest in peace, RIP.